Na mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo, na kubwa zaidi tunautazama wasifu wa kocha mpya wa Simba ambaye ametua Msimbazi kuchukua nafasi aliyekuwa kocha wa Simba Patrick Aussems. Ni raia wa Ubelgiji anayejulikana kwa jina la Sven Vander Broeck. Kubwa zaidi leo tutaanza kutazama kuanzia mafanikio yake. 2017 alichukua kombe la mataifa ya Afrika AFCON kule nchini Gabon akiwa na timu ya taifa ya Cameroon kama kocha msaidizi. 2014 2015 aliipeleka daraja la kwanza OH Leuven katika Pro League. 2013 2014 aliifundisha Fostiras na kuweka rekodi ya kutofungwa katika mechi 13 akishinda mechi 10 na kutoa sare 3. Aliruhusu bao moja pekee katika raundi ya pili akiwa na timu hiyo. Wachezaji wake wakiwa na umri wa miaka 21 walicheza mechi playoff ili kupanda, lakini bajeti ya ligi ilikuwa ndogo. Naam, na sasa tukatazame elimu yake. 2014 alipata leseni ya juu kabisa ya UEFA, yani UEFA Pro License katika jiji la Brussels nchini Ubelgiji. 2012 alipata leseni ya UEFA katika jiji la Brussels pia nchini Ubelgiji. 2003 alipata leseni B ya UEFA nchini Uholanzi. Na tutazame kozi za ziada ambazo anazo kocha huyo mpya wa Simba. 2011 alifanya kozi katika timu ya RSC Anderlecht Modern Football kwa siku moja. 2012 katika timu ya Manchester City chini ya kocha Mancini wakati huo ilikuwa ni siku 4. 2014 Olympiacos Hispania ilikuwa ni siku 4 pia. 2016 University Leuven Thinking Correctly Under Pressure ilikuwa ni siku moja. 2016 Belgian Federation Analyze WC14 EN EC 16 siku moja. 2018 University Leuven Technology in Football ilikuwa kwa siku moja pia. Kozi nyingine ni pamoja na saikolojia, GPS, heart rate, registrationally, uchambuzi wa video pamoja na PPT and Office. Namba 4, tutazame alipofanya kazi. Tunaanzia timu ya taifa ya Zambia kama kocha mkuu tarehe 1 mwezi wa 7 2018, akaondoka tarehe 31 mwezi wa 3 2019. Timu ya taifa ya Cameroon kama kocha msaidizi tarehe 1 mwezi wa kwanza 2016 aliingia, akaondoka tarehe 28 mwezi wa pili 2018. Level ya juu timu ya OH Leuven Ubelgiji kama kocha msaidizi tarehe 1 mwezi wa kwanza 2015, akaondoka tarehe 30 mwezi wa 11 2015. Akaingia kwenye timu inaitwa Niki Voros ya Ugiriki kama kocha wa muda tarehe 15 mwezi wa 9 2014 ndio aliingia na akaondoka tarehe 31 mwezi wa 10 2014. Level ya kati katika timu ya Fostiras Ugiriki kama kocha mkuu tarehe 12 mwezi wa 3 2014, akaondoka tarehe 30 mwezi wa 6 2014. Level ya kati Fostiras Ugiriki kama kocha msaidizi tarehe 1 mwezi wa 7 2013 mpaka tarehe 11 mwezi wa 3 2014. Level ya juu KV Mechelen ya Ubelgiji kama kocha mkuu under 20 aliingia tarehe 1 mwezi wa 7 2011 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2013. Naam, na sasa tukatazame makocha wa ngazi ya juu ambao kocha huyu wa Simba ameshafanya nao kazi. Wa kwanza kabisa ni kocha anaitwa Blues Hugo ambaye alikuwa kocha mkuu wa Cameroon, Club Braga, Anderlecht na KRC Genk. Lakini kocha mwingine ambaye kocha huyu amefanya naye kazi anaitwa Vercauteren Frank ambaye alifundisha timu za RSC Anderlecht, KRC Genk, timu ya taifa ya Ubelgiji, Al Jazeera na Samara. Kocha mwingine Vergozen Saif ambaye alikuwa anafundisha timu za RODJC, KRC Genk, Nagoya Grampus Japani na PSV Eindhoven. Mwingine ni Likens G ambaye amefundisha Club Braga, Anderlecht, timu ya taifa ya Ubelgiji na Tunisia. Matijisen Jaki ambaye amefundisha Club Braga na Cagliari, Costa Adri, Ajax, PSV, timu ya taifa ya Saudi Arabia na Club Africain. Lakini tutazame pia wachezaji wakubwa ambao amewasaidia kocha huyu wa Simba. Wachezaji ambao aliwasaidia kipindi anafundisha na walifanikiwa ni pamoja na Jordi van Riebeeck kutoka timu ya vijana ya KV Mechelen na Club Braga, Christos Tasorus kutoka Festoras kwenda Lens Frankrijk Ligue 1, Vincent Abubakari kutoka Valenciennes kwenda FC Porto, Nicolas Kargas kutoka Fostiras kwenda Olympiacos. Wengine ni Frank Boya, Parson Daka na Enoch Mwepu. Na mtazamaji wa Kidani Stars, hiyo ndiyo CV au wasifu wa kocha mpya wa Simba Mbelgiji Sven Vander Broeck ambaye ametua sasa katika viunga vya Msimbazi, na kubwa zaidi akikutana na mtihani hapo Januari 4 mwaka 2020 ambapo atakutana kwa mara ya kwanza na watani wao wa jadi Young Africans. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutoka hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.